Na mpaka tarehe 9 ya mwezi huu Januari, wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi watakuwa tayari wamesharejea kambini kwa ajili ya kuanza mazoezi rasmi kukabiliana na michezo ambayo imesalia ya mzunguko wa kwanza. Tumesalia na michezo miwili dhidi ya Dar es Salaam Young Africa na Singida Big Stars pamoja na mchezo wa FA. Kwa hiyo pindi tutakaporejea tarehe 6 hiyo, maandalizi yatakuwa katika michezo hiyo mitatu na michezo mingine yote ambayo imesalia kwa mzunguko wa pili.
Benchi la ufundi ambalo of course walikuwa wasaidizi wa Mecky Maxime ndio wanaendelea na timu hiyo. Tutarajie tarehe 6 hiyo pia kuwa wamepatikana kwa kocha au wataendelea wale ambao kuwepo?
Zoezi la kumtafuta mwalimu mpya linaendelea, lakini ni kwa ufanisi mkubwa sana, kwa sababu hatutamani tu kwa sababu mwalimu Mecky Maxime ameondoka tuchukue tu kocha yeyote aje aendelee kukinoa kikosi. Hapana, tunatamani kocha ambaye atakuja awe ni zaidi ya aliyekuwepo, ni zaidi ya mwalimu Mecky Maxime, na ndio maana mpaka sasa hivi mnaona hatujatangaza kocha yoyote zaidi tu ya kuwakaimu makocha waliokuwepo, ambaye ni kocha msaidizi Marwa Chambeli na Juma Kaseja, ambao kwa mwenendo wa CV ambazo tunazipokea mpaka sasa hivi na maongezi ambayo tayari yameshaanza kwa baadhi ya walimu, inaonekana kabisa kwamba mpaka tarehe 9 timu itakuwa chini ya walimu hawa wawili, Marwa Chambeli na Juma Kaseja.
Tunajua Mazanzala kwamba hao watu walikuwepo pia na kocha Mecky Maxime, na tuseme kama ni benchi la ufundi, ni benchi ambalo of course ilikuwa likifanya naye kazi na kumshauri. Kuendelea kuwepo kwao, bado mna imani ya kwamba mtarejea katika uimara ikiwa ni wale wale waliokuwepo na kocha Mecky Maxime na timu ikafanya vibaya?
Ya, unajua ni mambo ya ufundi, ni technical issue. Kwa hiyo tunapoachana na mwalimu mkuu automatically tu lazima kocha msaidizi atashika hiyo timu kwa kuangalia. Hatujasema kwamba Marwa Chambeli na Juma Kaseja ndio hao ambao watakuwa na timu mpaka mwisho wa msimu, hapana. Na ndio maana nimeweza kutangulia hapo mwanzoni kwamba timu itakuwa katika uangalizi wa walimu hao wawili mpaka hapo tutakapopata mwalimu mkuu mwingine, na kama ikitupendeza, kwa sababu nao pia ni walimu, tunaona mbinu zinatofautiana, lakini katika matokeo mabovu ambayo walikuwa wanapata au mwendelezo mbaya ambao hauridhishi ambao walikuwa nao mwalimu Mecky Maxime, na hawa pia na wenyewe pia ni sehemu ya matokeo hayo. Kwa hiyo sasa hivi wanakaimu tu na hatuwezi tukashindwa kuendelea kwa chochote kwa sababu hakuna kocha mkuu. Kwa lazima shughuli zingine ziendelee na mazoezi ni yale yale tu.
Okay, na pengine kwa kumalizia, mnajipangaje sasa ukirejea tarehe 6 hadi tarehe ya kuanza tena kwa ligi baada ya kumalizika kwa Mapinduzi Cup? Ni kwa namna gani mmejipanga kuhakikisha kwamba mnarejea pengine kwa kishindo na kufuta yale pengine makovu ambayo yako mioyoni mwenu na kwa mashabiki, kuhakikisha kwamba mnarejea katika nafasi ambayo ni nzuri?
Ya, tunajua hatuko nafasi nzuri na tumemaliza mwaka kwa vile vibaya, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo vivyo hivyo tukirejea, tuna imani kwamba tutafanya vizuri tu tukiwa na mentality ya kwamba tumefanya vibaya katika michezo iliyopita.